Sawa, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Injinia Mwaseba wameweka wazi kwamba kazi imekwisha kuweza kumalizika ya kukamilisha michoro na hatua sasa inayofuata ni kuanza ujenzi mara moja kwa ajili ya viwanja ambavyo imekuwa ikizungumzwa kwamba vitatakiwa kuweza kujengwa. Kwa hiyo tayari michoro imeshakwisha kuweza kukamilika na kilichobaki sasa ni kuweza kutangaza nani ambaye atapewa tenda kwa ajili ya kuanza kazi hiyo ya ujenzi wa viwanja hivyo vya mazoezi, nafikiri kwa upande wa Yanga. Nayo taarifa kamili hapa ambayo Yanga wameiweka kupitia kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Twitter ambao ni Young Africans SC, ambao iko verified kabisa. Kwa hiyo ni taarifa rasmi ambayo iko hapo na nitakufahamisha kwa uzuri zaidi. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia wetu, na taarifa hizi zote na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako, lakini pia nikukumbushe unaweza kutufollow kwenye Instagram pamoja na Twitter Voice Kitaa TV huko pia ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow au kunimention mimi kwenye Twitter na Instagram pia, kurasa zangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa njema kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga. Unafahamu walitangaza na kuweka wazi kwamba kufikia hadi mwishoni mwa mwaka huu, yani mwezi wa 12 mwaka huu 2020, watakuwa tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha ama watakuwa tayari wana uwanja wa kwao wa mazoezi. Na unafahamu Yanga imekuwa kwa kipindi kirefu ikitumia viwanja vya mazoezi kwa kukodi, maana ni kwamba wanalipa fedha halafu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia gharama nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Siku za hivi karibuni walitoa tamko kuhusiana na kuanza kwa ujenzi wa viwanja hivyo vya mazoezi kwa ajili ya klabu hiyo sasa kuwa na nyumbani kwao ama kuwa na sehemu yao kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi. Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter wa Young Africans SC ambao wamechapisha taarifa kuhusiana na hatua ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuikamilisha mpaka hivi sasa. Naisoma kama ambavyo imeandikwa. Wameandika hivi: Kigamboni kumenoga, tumekamilisha kazi ya michoro, hatua inayofuata ni kutangaza zabuni ili kazi ya ujenzi ianze rasmi kwa ushirikiano na wadhamini wetu na wanayanga wote kwa ujumla wao. Ndivyo ambavyo wameandika Yanga kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wa Twitter. Na hicho ambacho kimeandikwa wamenukuu kutoka kwa Injinia Mwaseba, ndiye ambaye amenukuliwa na Yanga wakachukua posti kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Kwa hiyo kilichobaki ni hicho kwamba hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kukamilisha kwanza michoro kwa ajili ya ujenzi huo tayari imeshakwisha kuweza kukamilika, na kinachofuata sasa ni kuweza kutangaza zabuni. Kama unakumbuka kipindi kile hata wakati wana tafuta mtu kwa ajili ya kuweza kutengeneza jezi na kusambaza, GSM ndio ambao walishinda tenda hiyo ama walishinda zabuni hiyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza jezi za Yanga, na hivi sasa ndio ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo na kwenye ujenzi hapa, kama ambavyo taarifa inasema ni kwamba kinachosubiriwa ni kuweza kutangaza zabuni ili kazi sasa ya ujenzi ianze rasmi mara moja. Na ni nani ambaye atapewa tenda hiyo ama nani ambaye atapewa kazi hiyo, basi tuendelee kusubiria, na mimi nitaendelea kuweza kukufahamisha kila hatua ama kila ambacho kitakuwa kikiendelea. Sasa baadhi ya reply ama baadhi ya watu ambao tuseme wame comment kwenye Twitter huko, kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii huo wa Twitter wa Yanga, kuna mmoja amereply na kusema kwamba Hongera kikubwa kila mwananchi download official app. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, mwingine anafahamika kama Anthony Kishimba, yeye amereply na kusema kwamba ninayo haya sawa. Mwingine anasema kwamba tunaomba ya wadhamini watumie fursa watengeneze maji safi yaitwe Yanga Pure Drinking Water. Hapa kuna pesa nzuri tu na kuna ajira itapatikana nje ya Geti Collection, Yanga mpya ya future. Amir Bwengo, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Mwingine Bashende anasema kwamba haya, anasema huyu ni balozi wa haki, amereply kwenye ukurasa huo wa Yanga, anasema kwamba hiyo michoro iwe ya uwanja wa mechi kabisa, hata kama utajengwa kwa awamu. Kigamboni kuna kuwa na uwanja wa mechi kuna lipa zaidi kuliko pale makao makuu. Baadaye pale panaweza kuwekwa miradi mingine, hata maduka ya kukodisha, ila mradi mkubwa uwe pale Kigamboni. Huyo ni balozi wa haki amereply hivyo. Na wawili ama watatu wa mwisho, huyu ni Alshardi anasema kwamba Kigamboni panajengwa viwanja vya mazoezi na hostel, anauliza. Mwingine anasema kwamba hiyo michoro tulikuwa tuna printi hadi survey Mlimani, ndo hii mnatutambulisha leo, na yeye ameuliza hivyo. Na wa mwisho anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na tutafanikisha malengo yetu. Hao ni baadhi ya wale ambao wamereply kwenye posti ama kwenye taarifa ambayo Yanga wameiweka kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter wa kwao kabisa wa Young Africans SC. Unaweza kupitia huko na utakutana nayo. Una mtazamo gani mara baada ya taarifa hiyo ambayo Yanga wameweza kuweza kuitoa? Andika maoni yako halafu mimi nitapitia kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Na Yanga waliahidi kwamba kufikia hadi mwezi wa 12 swala la uwanja litakuwa tayari limeshakwisha kuweza kukamilika. Big up sana kwa Hamisi na Nyata 123, lakini pia nitoe big up sana kwa Deodatus Jordan, lakini pia nitoe big up nyingine kwa Dominic, kwa Patrick Dominic, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up nyingine kwa Jacob Tambara, na big up kwa Musa Haruna, lakini pia big up kwa Jarome Albert pamoja na Zaruna Mwanajimba na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up sana kwako Hamisi na Nyata 123. Mimi nikutakia wakati mwema kwa sasa, acha nivute pumzi kidogo.
Wape salamu.